Maudhui ambayo nimeomba nizungumze ni uzufu shababu ani zawaj al-asbab wal ilaj. Yani uzuf ni ile unwillingness, yani kutotaka vijana, kutotaka, kujitenga, kukataa kuoa au kuolewa. Kwa nini wanakataa na ni nini suluhisho la tatizo hilo? Hiyo ndio maudhui ambayo ningependa kuizungumza. Ndugu zangu, hii ni miongoni mwa mada muhimu sana katika zama tulizonazo, kwa sababu hili tatizo ni janga la dunia. Yaani dunia nzima inahangaikia tatizo hili. Imekuwa sio tena ni kama kesi moja, wataalamu wanasema ni phenomena, yani ni dhahira kubwa ambayo imeenea katika ulimwengu wote. Mimi binafsi katika DM yangu nina maswali mengi, lakini na message nyingi sana zimetoka kwa watoto wa kike wakizungumzia kwamba hawataki kuolewa, hawaoni umuhimu wa kuolewa, wanahisi kuolewa ni kuharibiwa maisha. Kila mtu anazungumza kwa sababu zake, lakini wote wanalenga katika lengo la kuonyesha taasisi ya ndoa sasa hivi imekumbwa na mtihani mkubwa sana, kiasi cha kwamba binti anaona ni bora aishi bila kuolewa. Statements kama hizi ni lazima tuzichukulie kwa uzito, hazitoki hivi hivi, lazima kuna asbabu. Ukiachilia mbali, kuna baadhi ya vijana wa kiume nao ambao wanasema hakuna sababu ya kuoa kama utavyokuja kuona. Kwa hiyo ni tatizo ambalo tunalo. Tafiti mbalimbali zinaonyesha takwimu za kutisha za vijana wenye fikra za kukataa kuoa au kuolewa. Hizi ni tafiti rasmi, na vijana wetu wa Kiislamu na vijana wa jamii yetu ni sehemu ya tatizo hilo. Kwa hiyo ni lazima tulizungumzie ili tuangalie tunapataje ufumbuzi. Ndugu zangu, kabla hatujaingia katika tatizo hili, tuangalie kwanza ile Islamic perspective kuhusiana na ndoa, yani mtazamo wa ujumla wa Uislamu kuhusiana na swala zima linahusiana na ndoa. La kwanza tuelewe, ndoa ni sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mitume wake takriban wote. Ni jambo ambalo alilifaradhisha kwao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, laqad arsalna rusulan min qablik, ewe Muhammad, tuliwatuma mitume kabla yako. Waja'alna lahum azwajan, na tukawajalia mitume hao wakawa na wenza wao, wa dhurriya, wakawa vile vile wana kizazi. Kwa hii ni sunna, sio ilikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mitume wote waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala walikuwa na sunna hii. Lakini ndoa katika Qur'an Allah ameilinganisha au ameifananisha au ameiunganisha na uwezo wake na dalili za kuwepo kwake. Mwenyezi Mungu anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Katika alama za kutambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwaumbia kutokana na nyinyi wenza wenu, litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika alama hizi za ndoa kuna dalili za wazi wazi za watu wenye uwezo wa kufikiri kuhusiana na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa swala la ndoa katika Uislamu lina uhusiano na kudra na nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea akawakuta vijana wamekaa maskani. Naelewa nini maana maskani? Kwenye vikao vya vijana yani. Akaona asipite mpaka atoe nasaha. Akawaambia, ya ma'ashara shabab, enyi kundi la vijana, man istataa minkumul baa, yeyote yule atakayekuwa na uwezo, falyatazawaj, basi na aoe, fa innahu aghaddu lilbasar, kwa sababu mtu akioa atainamisha macho yake chini, wa ahsan lilfarji, na atalinda utupu wake kutokana na uchafu. Waman lam yastati fa alayhi bisawm, na yule ambaye hana uwezo basi ajilazimishe kufunga. Wanachuoni wa Kiislamu walipozungumzia nini maana ya uwezo, walizungumzia uwezo upo katika maeneo mawili. Uwezo wa kimali, kifedha, source of income, kuwa na chanzo cha mapato, ambaye kinaweza kikamendeleza yeye pamoja na mwenzake. Huu ndio uwezo uliokusudiwa hapa. Na uwezo wa pili ni uwezo wa afya, kwamba anaweza akaoa na akaishi na mke wake kama ambavyo tunafahamu. Hizi ndio sababu mbili ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza. Lakini kama mtu sababu hizi mbili zote hana, akampa njia mbadala, afunge, ajilazimishe kufunga ima Jumatatu na Alhamis, au siku zile nyeupe, au afunge funga ya Nabii Allahu Daud, siku moja anafunga, siku nyingine anafungua. Almuhimu ajilazimishe na kufunga kama hana uwezo wa kwa. Hii ni sunna iliyoelekezwa na kufundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika Uislamu, ndoa ndiyo tofari la mwanzo la kujenga jengo, ndiyo taasisi ya mwanzo inayojenga mujtamaa. Umma wa Kiislamu hauwezi kupatikana bila ndoa. Umma ni jengo kubwa ambalo linajengwa kutokana na taasisi ndogo sana ya ndoa. Kwa hiyo tofari la mwanzo linalojenga umma wa Kiislamu ni lazima lipitie katika ndoa. Hii ni kuonyesha umuhimu wa taasisi hii na ibada hii muhimu ya ndoa. Ndugu zangu, chanzo cha tatizo ile ambayo tunalizungumzia leo lilianza lini? Halikuanza juzi kama tunavyodhania. Limeanza muda mrefu, limekuwa na mkakati wa muda mrefu, na hapa tulipofikia ni matokeo ya mkakati uliofanywa zaidi ya miaka 30 iliyopita. Baada ya kuanguka daula ya khilafa ya Kiislamu mwaka 1924, kilichofuatia baada ya hapo ilikuwa ni vita vinavyoitwa al-Ghazw al-Fikri, vita vya kifikra. Na makusudio yake ilikuwa ni vita vya kumuondoa Muislamu katika misingi ya Uislamu kifikra. Asiwe Muislamu ambaye anajitambua kama yeye ni Muislamu na anaishi katika misingi ya Kiislamu. Hii vita maarufu inafahamika na ilianza baada ya kuanguka kwa khilafa ya Kiislamu. Ilikuwa ni vita dhidi ya utamaduni wa Kiislamu. Yaani ilikuwa kinapigwa vita ni ule utamaduni, culture ya Kiislamu, ili iondolewe katika maisha ya kila siku ya Muislamu. Mbinu mbalimbali zilitumika ikiwemo kuandaa mitaala ya mashule kuweza kuwafundishia vijana hasa wa Kiislamu ili kuwatoa katika ile misingi ya dini tukufu ya Kiislamu. Tumika vyombo vya habari, zikatumika sera za kisiasa za kimataifa. Ala kuli hali ilikuwa ni vita kubwa na pana iliyoendelea kwa muda mrefu. Mwaka 1960 ilikuwa ndio mwanzo wa vita kali dhidi ya familia, na taasisi ya familia. Hii vita ilianzishwa na dini au na wanaharakati ambao wanajiita feminism, wanaopigania haki za wanawake. Na hapa kwetu vile vile wapo katika jamii zote, na wanajidhihirisha kwamba wao ni wanaharakati wanaopigania feminism. Ilianza wakati huo. Mama wa harakati hizi anaitwa Betty Friedan, ni Mmarekani ambaye aliandika kitabu The Feminine Mystique mwaka 1963, na ndio kitabu ambacho kilikuwa kinatumika kutengeneza sera za harakati za feminism. Aliandika katika kitabu chake, The Woman in the House is Living in the Concentration Camp, kwamba mwanamke nyumbani au mke nyumbani kwake anaishi katika jela, anaishi katika kambi ya adhabu. Na mule ndani akaelezea mambo mengi ambayo mwanamke anayafanya. Anaamka asubuhi, anasafisha nyumba, anaosha vyombo, anasafisha watoto, anapika sijui breakfast, sijui anaandaa nguo, sijui anafanya nini. Anasema yote hizo ni amali, ni vitendo vya concentration camp, jela, mfungwa katika jela ya mwanamume. Kitabu hichi kikaenea, kikauzwa millions ya copies ya kitabu hicho, na kikaenea ulimwenguni na kikatengeneza wave, wanaita mawimbi ya wanawake kuanza kudai haki zao na kuona kwamba kuwa nyumbani ni sehemu ya udhalili na ni sehemu ambayo wao hawastahiki kuwepo. Hii ikabadilisha mindset za wanawake wengi, wakiwemo wanawake wa Kiislamu ambao hawana misingi mizuri ya dini yao, wakajihisi kwamba Uislamu unawakandamiza kwa hizo shughuli ambazo wanazifanya wao kama wanawake. Misamiati kama housewife ilikuwa inaonekana ni jambo la aibu, na mpaka sasa hivi wanawake wanakimbia kusema mimi ni housewife, Anaona kama ni neno baya, jina baya hivi, hana elimu, hajasoma, dhalili, amekaa nyumbani tu. Wengine wanamuita goalkeeper, anamngojea tu mume aje adake magoli yale, pesa mfuko, sijui na nini. Subhanallah, msamiati mibaya mibaya ikawa inatolewa katika kazi ambayo ni muhimu kwa mwanamke, alikuwa anatakiwa ajifakharishe nayo kwamba mimi ni mama wa nyumbani, nasimamia nyumba yangu, ni mkurugenzi katika nyumba yangu, ni CEO wa familia yangu. Lakini ikapandikizwa katika fikra zao na kubadilisha kwamba ukiwa ni housewife basi wewe hukusoma, hukumaliza darasa la saba yani, lakini umesoma utakuwaje housewife bana? Lazima uwe na ajira, utoke ukaajiriwe ufanye. Ndio fikra za kimagharibi zilianza wakati huo na zimeenea na mpaka sasa hivi zimetufikia. Kwa hiyo ikawa ni msamiati mbovu, lakini harakati hizi hazikuishia hapo tu, zikaingia mpaka katika masuala ya reproductive health, masuala ya uzazi. Ukiangalia vitabu vya feminism wakazungumzia kwamba wanasema wenyewe, slogan yao inasema my body my choice, mwili wangu na mimi mwenyewe na uchaguzi wangu katika mwili wangu. Na wakazungumzia mpaka haki ya mwanamke kuzaa au kutokuzaa, kukubali mimba au kutokubali mimba, na wakaipigania haki hiyo mpaka sheria za masuala ya abortion na mengineyo na nini zikawa zimepitishwa, kwa sababu ni haki ya msingi ya mwanamke. Mimba inapita katika mwili wake, kwa hiyo ana haki ya kuikubali, ana haki ya kuikataa, ana haki ya kuchagua anachotaka kuwa katika mwili wake. Yani imefikia katika stage kama hizo, na nchi nyingi zimepitisha sheria ya aina hiyo, na wako wanaharakati katika nchi yetu ambao mpaka leo wanazungumzia, na mimi nimewasikia katika social media, katika vyombo vya habari wakizungumzia mwili wangu chaguo langu. Haya ni maneno yanazungumzwa, unaweza kuwa tunayadharau, lakini nyuma yake kuna movement kubwa ya kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanikiwa. Kutokana na research ambayo nimeifanya kupitia artificial intelligence, sawa, siku hizi tuna artificial intelligence, ChatGPT, inasema wanawake milioni 73, milioni 73 duniani kote wamefanya abortion katika mwaka wa 2024. Yaani watoto milioni 73 wameuawa. Yaani ni zaidi ya Tanzania yote plus Rwanda sijui na Burundi, wote wameuawa kupitia nini? Haki ya mwanamke kumiliki mwili wake na kufanya abortion. Na kwetu hapa katika nchi yetu wapo wanazungumza masuala hayo wazi wazi bayana. Hii inatisha ndugu zangu, watu milioni 73. Hii hata vita ya kwanza ya dunia na ya pili ya dunia hawakufa watu kiasi hichi, lakini wamekufa katika mwaka mmoja 2024. Hiyo ndo haki ambayo inapiganiwa kuhusiana na swala zima la wanawake. Fikra hizi kidogo kidogo zikawa zinapenya kwa vijana wetu. Wengi utasikia wanazungumza ndoa bwana, it's just a paper. Just a paper. Yaani karatasi tu ile unaandikiwa hivi, lakini ndoa bwana ni makubaliano kati ya kijana na msichana, wanapendana, wamekubaliana, it's over. Hiyo ndo maana ya ndoa. Kwa nini just a paper kuandika? Kwa nini watu wasio na mahusiano tu? Fikra za kwamba ndoa ni karatasi tu, inahalalishwa na karatasi, lakini ukweli ni kwamba ni mahusiano tu kati ya watu wawili walioridhiana, wanaishi pamoja, inapenya kwenye vijana wetu hivi sasa hivi wa vyuo vikuu. Na mimi nazungumza na vijana wengi sana, na kuta wengi wanazungumza maneno yenye maana hii kwamba mbona watu wamekubaliana, wanaishi pamoja, Kwani lazima kuwe imeandikishwa, lazima iwe nini? Fikra zinapenyezwa katika hali kama hiyo. Ndugu zangu, vijana wengi wanakimbia, na hususan vijana wa kiume wanakimbia commitment katika ndoa, na ndio maana wanatafuta njia za kuhalalisha, kukidhi matamanio yao, kuishi na mabinti bila ya kuwa na aina yote ya commitment. Ndio maana inakuwa kuna mahusiano, basi yakimalizika yamemalizika. Na haya tunayaona ndugu zangu, yanapandikizwa katika jamii. Ukiangalia watu wanaojiita wasanii ndio wanavyoishi hivyo, hamna ndoa pale, na ndio wanaitwa stars katika jamii zetu, kwamba sisi tuwaige. Watu wanaishi miaka yote, unawaona kabisa, lakini hawakuoana. Kwa nini? Sasa bado tunaendelea kujuana, sawa, kufahamiana. Na hii inapenya kidogo kidogo kwa vijana wetu ambao wanawaona wale kwamba ndio mfano wao wa kuwaiga. Kwa nini tukimbilie katika commitment wakati bado labda wadogo hatujifahamu? Tuishi kwanza.
Halafu baadaye kabisa huko ndio kiamua basi, ndio maana watu wanaoana wana watoto watatu, wanne, watano, wakubwa tu ndio wanafunga ndoa, lakini wameishi miaka yote hiyo pengine. Hizi ni fikra ambazo zinapenyezwa kwa vijana kuhusiana na swala zima la ndoa. Ndugu zangu, katika tatizo hili linasababishwa na factors kubwa tatu ambazo nitazungumza kama muda utaniruhusu. Ya kwanza, factor ya kwanza ni factor ya culture, utamaduni au identification. Sisi ni kina nani? Culture yetu ni ipi? Hili ni swala la msingi sana. Sasa culture ni factor ya mwanzo inayosababisha matatizo hayo. Wengi wetu kwa bahati mbaya kama Waislamu hatukuusoma Uislamu, hatutaki kuusoma Uislamu, hatuufahamu Uislamu, tunaishi maisha yetu kama tunavyotaka sisi wenyewe kuishi, si kama Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza. Sasa mimi Muislamu bwana, lakini wallahi maisha yako yote asilimia zaidi ya 85 huishi Kiislamu. Uislamu sio jina. Uislamu ni culture, ni identification, ina misingi yake, unatakiwa uishi kama Muislamu. Kwa wengi wetu tuna tatizo kubwa la identification. Tunasema ni Waislamu, lakini ukichunguzwa maisha yako, ukijichunguza mwenyewe, ukaingiza ukayascan maisha yako, wallahi asilimia zaidi ya 80 uko nje ya Uislamu. Sasa ni tatizo kubwa. Kwa sababu gani? Hatutaki kuusoma na kuufahamu Uislamu, bali tunaishi wengine katika mila na desturi tulizolelewa na wazazi wetu, bila kujali kwamba hii mila iko sahihi, inafuatana na Uislamu au haikubaliani na Uislamu. Tunavyowalea watoto wetu, unawapeleka kwenye shule gani? Wazazi wengi sana watoto wao wanapeleka katika shule ambazo zina perform vizuri bila kujali akhlaq. Inatoa ile inafaulisha yote bana. Peleka mtoto pale. Akhlaqi anasomeshwa nini? It's not important hiyo bana. Mradi atafaulu. Ndio mitazamo yetu, bila kujali kwamba kuna shule ambazo zinafundisha maadili na ndio kitu cha muhimu. Mtoto atafaulu na A zote, lakini kama hana maadili it's nothing. Hamna alichokipata. Jana kulikuwa kuna mada imezungumzwa hapa ya akhlaq, ya maadili, na tumeona umuhimu wake. Mtu asiyekuwa na maadili hana thamani yote, hana value yoyote katika mujtamaa. Kwa hiyo hata shule tunazowapeleka watoto wetu ni shule ambazo ziko kinyume na utamaduni wetu kama Waislamu. Tunafanya biashara zetu kinyume na Uislamu, mahusiano yetu hali kadhalika. Hali kadhalika ndoa zetu tunaziendesha kwa utashi wetu na sio kama alivyotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishafunga ndoa, shekhe akishafungisha ndoa, mkimaliza pale basi ndoa inaendeshwa kwa fikra zangu na mudi yangu. Sio ukasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam kaelekeza vipi, hakuna. Na ndio maana matatizo ya ndoa yamekuwa mengi, kwa sababu watu hawajui haki zao. Mume hajui haki ya mke wake, mke hajui haki ya mume wake. Ukisikiliza kesi za wanandoa, saa ingine unashindwa kuambia tu, hebu nyinyi wajinga ondokeni hapa. Unabidi wasikilize tu. Mambo ya kipuuzi kabisa wanayozungumza mule ndani. Mtu hajui hata zile simple, zile haki za msingi za mwanzo kabisa za mke wake hazifahamu. Yeye maadamu kaambiwa rijal qawwamuna ala nisa, kashika hiyo hiyo tu. Atamdhalilisha na mwanamke naye hajui haki ya mume wake ikoje. Sasa haya ni matatizo yapo katika ndoa, katika moja katika taasisi muhimu kubwa ambayo ilipaswa Waislamu waiendee wakiwa na ilmu, lakini subhanallah wengi wanaingia katika ndoa wallahi hawafahamu zile basics zinazohusiana na masuala mazima ya ndoa. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Uislamu umekamilika. Tunatakiwa tupate yote kutokana na dini tukufu ya Uislamu.